Ndugu wananchi, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar itaendesha uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, na wadi ya Welezo, wilaya ya Magharibi A kwa Unguja siku ya Jumamosi tarehe 28 Oktoba mwaka 2023, ambapo wananchi wa maeneo hayo watapiga kura kuchagua viongozi wao. Wapiga kura jimbo la Mtambwe watamchagua mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na wapiga kura wadi ya Welezo watamchagua diwani. Uchaguzi huu unafanyika kwa madhumuni ya kujaza nafasi zilizoachwa wazi kwa sababu ya kufariki viongozi waliokuwa wanashikilia nafasi hizo. Wapiga kura watakaohusika na uchaguzi huu ni wale waliomo katika daftari la kudumu la wapiga kura la jimbo la Mtambwe na wadi ya Welezo tu. Tayari Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imekamilisha taratibu zote muhimu zitakazowezesha wapiga kura kupiga kura bila usumbufu. Aidha, vifaa vyote muhimu vinavyohusika na kazi ya kupigisha kura vimeshasambazwa katika vituo vyote vya kupiga kura vya wadi ya Welezo Unguja na jimbo la Mtambwe Pemba. Ndugu wananchi, uchaguzi ni zoezi ambalo linafanyika kwa msingi ya sheria na linahitaji utulivu na usalama wa hali ya juu. Kwa hivyo, siku ya kupiga kura, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inaomba wananchi wote kuzingatia maelekezo ambayo yametolewa na Tume ya Uchaguzi katika vituo vya kupiga kura, kwani maelekezo hayo yametolewa kwa kufuata mwongozo wa sheria na yanalenga kudumisha utulivu wakati wote wa kupiga kura, kuhesabu na kujumlisha kura katika vituo. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inaomba wananchi kuyafahamu na kuyaelewa mambo yafuatayo. La kwanza, vituo vyote vya kupiga kura vitafunguliwa saa 1 asubuhi na kufungwa saa 10 jioni. Muda huo utakapomalizika, hakuna mpiga kura atakayeruhusiwa kujiunga katika mstari wa kuingia katika kituo cha kupiga kura, bali watakaokuwa katika mstari wa kuingia kituoni ndani ya muda huo wataendelea na upigaji kura hadi mtu wa mwisho atakapomalizika. La pili, kila mpiga kura ahakikishe kuwa amechukua kitambulisho chake cha kupiga kura na atakapofika kituoni, endapo atakuta watu wengine wamejipanga katika mstari, ajipange nyuma yao bila usumbufu. Aidha, wapiga kura wenye mahitaji maalum kama vile wazee, wajawazito, wanawake wanaonyonyesha na watu wenye ulemavu wa aina zote, tume imeweka utaratibu maalum wa kuwahudumia bila kupanga foleni mara wanapofika vituoni kwa ajili ya kupiga kura. La tatu, wapiga kura wagonjwa ambao hawawezi kupiga kura wenyewe wanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kwenda vituoni na watu wanaowaamini ili kuwasaidia kupiga kura. La nne, hairuhusiwi kuendesha kampeni ya aina yoyote katika kituo cha kupiga kura. Vile vile si ruhusa kwa mpiga kura au wapiga kura kuvaa sare au alama za vyama vyao vya siasa au wagombea wanapokwenda kupiga kura. Aidha, wapiga kura hawaruhusiwi kwenda katika vituo vya kupiga kura wakiwa wamebeba silaha za aina yoyote kwa njia ya siri au dhahiri. La tano, kazi ya kujumlisha hesabu ya kura na kutangaza matokeo kwa wagombea uwakilishi wa jimbo la Mtambwe itafanyika katika kituo cha mafunzo ya amali Dawe Mtambwe, na udiwani kwa wadi wa Welezo itafanyika katika ofisi ya Tume ya Uchaguzi wilaya Magharibi A iliyopo Mwera. Matokeo ya uchaguzi yatatangazwa na wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo husika papo hapo. Ndugu wananchi, Tume ya Uchaguzi inawasihi wapiga kura kuwa watulivu katika hatua za upigaji kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo, na endapo kutajitokeza tatizo lolote ni vyema wafuate taratibu za sheria katika kulitafutia ufumbuzi. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa upande wake itahakikisha inafanya kila linalowezekana ili kudumisha amani iliyokuwepo katika kuendesha uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe, Pemba na wadi ya Welezo kwa Unguja. Nawatakia wananchi wa jimbo la Mtambwe na wadi ya Welezo uchaguzi mwema na mafanikio katika upigaji wa kura. Asanteni sana.